Watanzania ombeni, kwa sababu naona bahari ikivumisha upepo, naona kimbunga kikiipiga Tanzania, na hiki kimbunga kitainua majengo, majengo yatakuwa yanapaa kwenda juu. Lakini huu upepo mkali nauona, sio upepo peke yake, kwa sababu naona na maji pia. Baada ya upepo mkali naona maji yakisafisha.
The cyclical weather phenomenon known as El Nino has returned.
We are on the precipice of a super El Nino, possibly the strongest El Nino event in 140 years. According to the latest data, there is now a 98% chance of El Nino emerging by August. And by September 2026, the rise of a full-blown super El Nino is now almost inevitable.
Kwa sababu ni kitu ambacho naona kina originate kutoka baharini. Kwa sababu kitu unachokiona kitatokea simultaneously. Kitapiga huku kabla hawajakaa sawa, kitapiga huku kabla hawajakaa sawa, kitapiga huku. Dar es Salaam, pray, ombeni sana.
According to experts, over 1.5 million people will be affected by floods, 450,000 affected by landslide, and 1.5 million affected by waterborne diseases.